Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF imetiliana saini na Baraza la Manispaa mjini Zanzibar mkataba wa ujenzi wa soko la mbogamboga Mombasa. Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa wilaya mjini Rashid Simai Msaraka katika ofisi ya ZSSF Kilimani Mnara Mbao mkoa wa Mjini Magharibi, amesema ujenzi huo utaweza kuboresha miundombinu bora ya soko hilo.
Tunategemea tufanye jambo kubwa la utiaji saini wa MOU inayohusiana na ujenzi wa soko la Mombasa. Kijiografia, soko la Mombasa lipo katika wilaya ya Magharibi B, lakini kiutawala soko la Mombasa lipo chini ya wilaya ya Mjini, kwa sababu masoko haya ya Mwanakwerekwe na Mombasa yote yalikuwa katika wilaya ya Mjini kabla haijaundwa wilaya ya Magharibi B. Lakini baada ya kuundwa wilaya ya Magharibi B, serikali ikaona kuna haja ya kuligaia soko la Mwanakwerekwe liwe chini ya utawala wa wilaya ya Magharibi B na kulibakisha soko la Mombasa kuwa kwenye utawala wa wilaya ya Mjini. Kwa hivyo kijiografia soko la Mombasa liko kwenye wilaya ya Magharibi B, lakini kiutawala liko chini ya utawala wa wilaya ya Mjini. Na hiyo kwenye biashara ni jambo la kawaida tu. Unaweza ukakuta nchi fulani ina uwekezaji mkubwa nchi fulani, au mkoa fulani uwekezaji wake mkubwa unafanyika mkoa mwingine. Kwa hivyo kwenye biashara hiyo haina shida. Na kwa nini tunaweka MOU? Ni kwa sababu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, katika azma yake aliyoahidi kwa wananchi kwamba ataboresha hali za wafanyabiashara na ataboresha miundombinu ya wafanyabiashara. Kwa hivyo ukarabati ama ujenzi inategemea na michoro ya consultants wetu watakavyotuletea, ndio utaonyesha kama ni aidha ni tunakwenda kwenye ukarabati au tunakwenda kwenye ujenzi mpya. Lakini sisi ikiwa ujenzi tuko sawa kwa maana ya upande wa ZSSF, ikiwa ukarabati tuko sawa kwa maana ya upande wa ZSSF. Lakini pia kwa mjini, manispaa ya mjini, ikiwa ukarabati tuko sawa na ikiwa ujenzi tuko sawa. Kwa hivyo consultants wetu awe free kufanya kile ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa watu wetu.
Aidha, ameipongeza taasisi ya ZSSF kwa kazi kubwa anayoifanya nchini ya kuwekeza miundombinu bora ya masoko yote ya mkoa Mjini Magharibi, ambapo ameahidi kuwa hata sita kuunga mkono juhudi wanazozichukua taasisi hiyo.
Kwa upande wa ZSSF ambaye yeye ni mlipaji na sisi manispaa ambaye ni mkopaji, sote tuko sawa kwa lolote ambalo consultants wetu ataamua. Kwa hivyo ni wazi kwamba lazima tunachukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwa maelekezo yake, na haya maelekezo ni maelekezo ya nchi nzima. Kama mtaona kwamba sasa hivi takriban masoko yote nchi nzima yanakarabatiwa na yanajengwa upya. Kwa mfano wilaya ya Mjini peke yake kuna soko lilikuwa linauzwa nguo, makontena ya darajani, lilikuwa soko kubwa tu la nguo, la sasa hivi limevunjwa lote na kuna ujenzi mkubwa wa zaidi ya takriban bilioni 10 zinatumika pale kujenga bazar ya maduka takriban 650, na tunategemea phase 1 itakabidhiwa Disemba. Lakini pia kuna ukarabati mkubwa wa soko la Darajani ambao takriban unagharimu shilingi milioni 402, na ukarabati huo tarehe 30 Disemba tunategemea kukabidhiwa soko likiwa limekamilika. Lakini mawilaya mengine nayo yanaendelea na ujenzi na ukarabati wa masoko nchi nzima. Kwa hivyo kwetu sisi wilaya ya Mjini tunaingia kwenye awamu nyingine ya soko la Mombasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, Nasoro Shabana Amera, amesema ZSSF ni mfuko wa jamii, hivyo mfuko huo utahakikisha unawekeza katika miradi yenye tija na itakayosaidia jamii katika kupata maendeleo.
Mradi wa leo ambao tutasaini. Kwa hiyo tunashukuru sana wenzetu wa manispaa, lakini tunashukuru sana uongozi wa mkoa wa mjini, tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya na madiwani na watendaji wote wa manispaa. Lakini shukrani za pekee ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tuendelee sasa kushirikiana kama mkuu wa wilaya alivyosema, tuhakikishe soko hili linajengwa kwa muda mfupi kwa gharama nafuu sana, lakini soko likiwa lenye hali ya ubora na linalopendeza sana.
Naye mkurugenzi wa manispaa Ali Khamis Mohamed amesema anaunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuandaa mikakati madhubuti ya kukarabati masoko mbalimbali visiwani Zanzibar ili kuwafanya wafanyabiashara wawepo katika mazingira bora, sambamba na kuahidi kuwa kuyaendeleza masoko hayo na kuhakikisha kudumu katika hali ya usafi.
Tunakwenda kutekeleza maagizo ambayo tumepewa na mpendwa wetu Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, maagizo mbalimbali ambayo alikuwa ametupa pamoja na viongozi wetu wa wizara pamoja na mkoa na wilaya. Na kufikia leo hii tumefikiana kwamba tunakuja kusaini MOU ili kazi nyingine ziendelee. Kimsingi baraza letu la manispaa kama unavyojua, kama manispaa nyingine, kazi yake kubwa miongoni ni kusimamia wafanyabiashara na kuweka katika mazingira mazuri, na pia ni ajenda ya Mheshimiwa Rais kupitia ilani ya chama kuwatengenezea mazingira mazuri wafanyabiashara katika masoko yetu haya ambayo wanapata mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo na sisi tunaungana na Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji wake pamoja na sisi wasaidizi wake katika masuala ya manispaa katika kuyaboresha haya masoko yetu.
Makubaliano hayo baina ya ZSSF na Baraza la Manispaa la Mjini yataweza kujenga soko la mboga mboga la Mombasa ndani ya muda mchache ili kuhakikisha wafanyabiashara wanarudi katika maeneo yao bila kuwapa usumbufu kwa muda mrefu. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.